Klabu ya Simba Sports Club inaendelea kuhakikisha kwamba inafanya yale yanayotakikana ili kuboresha kikosi chao na pengine kutetea taji 2025 na pia kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali ya ngazi ya vilabu barani Afrika. Ikumbukwe kabla ya Leonel Ateba ambaye alikuwa ni kama mbadala baada ya Elie Mpanzu kukosekana, klabu ya Simba tayari iliingia makubaliano binafsi na mchezaji huyo raia wa DR Congo, lakini changamoto iliyopatikana, mchezaji aliamua kuchagua karia na kwenda Genk kwa ajili ya kufanya majaribio. Isivyokuwa bahati, soka la Ulaya halikuweza kumhitaji kwa kipindi hiki na kisha kurejea barani Afrika. Sasa naarifiwa kwamba klabu ya Simba Sports Club tayari imeingia makubaliano binafsi na Elie Mpanzu kwa ajili ya kumsajili dirisha dogo, lakini mpango ambao upo kwa sasa hivi ni klabu ya Simba Sports Club kumleta nchini Tanzania, huku akifanya mazoezi na timu na wakisubiria dirisha dogo tu likifunguliwa waweze kukamilisha usajili wake, lakini anakuwa ni kama amesaini mkataba wa awali na kisha kuendelea na klabu ya Simba Sports Club. Ni mchezaji mzuri ambaye pengine Simba ilikuwa na mhitaji kwenye eneo la ushambuliaji na kuongeza ule ukubwa wa kikosi hasa kwenye safu ya ushambuliaji, maana kwa sasa hivi wachezaji waliokuwepo rotation ni ndogo sana, ukimtoa Leonel Ateba ambaye anakuwa ni kama starter kwenye kikosi, mbadala wake tunafahamu ukimtoa mshambuliaji Valentine Mashaka, yupo hapo Steven Mukwala. So unaona ni kama uwiano bado haujabalance hivi. Kwa hiyo ni kama klabu ya Simba inaona ni bora kwa sasa hivi kuhakikisha kwamba wanakamilisha sajili mbalimbali kwa nyakati ili kuona ni kitu gani ambacho kinaweza kikatokea. So kwa namna ambavyo Simba inajizatiti, nadhani hata msimu huu pengine isipochukua ligi, lakini italeta ushindani mkubwa kuonyesha kwamba sasa wanarejea kwenye makali yao, na pengine msimu ujao ikawa ni hatari zaidi, kwa sababu wakatetea mataji yao na kurudisha kwenye ule ushindani rasmi. Maoni yako ni kwenye sehemu ya comment section, lakini kumbusha kwamba usahau kusubscribe channel hii, na mimi nakupenda sana, asante kwa kunisikiliza pia.